Wazima. Vipi? Mbona upo hapa kijijini ingawa ulienda mjini?
Sauda bwana, kwani hapa kijijini si ndo kwetu? Uko mjini mimi ni kwetu. Nimerudi nyumbani. Mjini kwenye uko hata hakueleweki. Nimeona hata sio kuzuri. Nimejiona bora nirudi nyumbani, bora hapa kijijini. Kijijini kwetu kuzuri.
Au umeenda mjini, ushalala mapamba nje, umekosa kustiri. Umeona? Nenda na wewe mjini. Umeona vofuba? Yaani mume wangu, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Unamaanisha nini?
Nimekutana na Lecho Waluwalu, mume wangu kafubaa hatari. Na wewe hivyo unapotaka kwenda mjini na unavyopenda kula, hilo tumbo na kuhakikishia litakuja kichwani.
Nisikilize kwa makini mke wangu, mimi mjini nitaenda na kuahidi nitaenda.
Haya, ende nenda.
Kwa hiyo lele ndo hivyo, si tunakuaga tunaondoka.
Jamani, kwa ndo mnaniacha peke yangu?
Hamna dada, ndo hivyo, si unajua tena hamna namna, lazima tukajitafutie maisha.
Kweli, ila nimewazoea sana.
Hata sijakuacha peke yako, sisi bado tuko pamoja. Sema tunawashukuru sana kwa upendo huo ambao mmetuonyesha na moyo wa huruma.
Sawa.
Kwa sisi tunataka tuwapunguzie mzigo, tujitegemee na sisi, lakini hapa sisi ni kama nyumbani, tutakuja.
Sawa, msijali, kikweli nitawamisi sana, kwani nimeshawazoea. Hivyo kama ulivyosema, hapa ni nyumbani, mnakaribishwa wakati wote na saa yoyote.
Yaani dada, kuhusu hilo ondoa shaka tena, kama mimi utanichoka, maana kila siku nitakuwa napiga ruti na hivi nitakavyokumisi.
Siwezi kukuchoka bwana, wewe ni ndugu yangu.
Basi sawa, sisi tuondoke.
Mwanetu. Ile ile kama kawaida. Akati utawala.
Au mnamisho mchongo ndio pata
Eh, wewe mchongo tulipata mjomba, si unajua sio wanaharakati mjomba za kufukasi mjomba.
ndio naelewa mjomba.
Ah. Ndio lakini.
Sawa sawa, mishe zana.
Tulisha ile ile fresh rahisi.
Na vipi kuhusu ile mchumba siku ya mara siku ya kwenda mpata mchumba nini hapo vema kwa kama mengi kwa sema kwenda narudi mpaka leo sijakuona na kuona leo.
Ah. Mjomba wewe mchumba toka siku hiyo hapo naambia na ujauzito mjomba.
Hapo bado ujauzito.
Kwa mjomba wewe sasa mjomba wa siku tushakutana mjomba kabibika kwa nilipowabisia kwa nilikuwa nimemkamata akaambia na ujauzito mjomba, mimi kaambia nakataa.
Sasa mjomba, mbona kama unanichanganya?
Mm. Auchanganya nini mjomba wangu wewe? Wewe mjomba wewe
Kwa hiyo sasa bwana kwa ujauzito wewe ndio umekataa au inakuwaje? Maana
mkataa sasa wewe mchongo mjomba ni siku moja tu mjomba inakuwa vipi? Hadi mchongo siku moja nikuja naye karibu bwa afanya bana mimba hata mjomba kwa wewe ana ujauzito hata kwa wewe mjomba ukubali.
mjomba, lakini si ulizima.
Mm.
Sasa kama ulizima kwa nini unakataa?
Ah, mjomba sio kweli mjomba wewe. Hiyo inatoka nayo kijijini.
Mjomba, napo niambia hivyo kwa kijijini sio kweli. Kwani wewe unaweza kupata mimba cha mimba?
Mjomba uwezo nao ila sasa kwa yule sio kweli. Nakataa. Ile mimba kutoka nayo kijijini mjomba. Kwa mimi
Ah, mimi sikushauri. Kijijini kivipi wakati wewe ushazima?
mjomba kwa siku moja sasa kweli mjomba unapokuwa na mimba mimi nakataa.
Shida sio mimba, shida sio siku moja. Mjomba, mimba inaweza kuja kwa siku moja.
Mm. Yeah.
Tunaambia sawa pia sababu katoka kijijini kwa sababu eti siku moja eti useme wewe mimba ukatae mimba. Ndio swala haliwezekani. Na ushahidi sunalo hata kama ana mimba.
Mjomba ishi kwa vipi?
Eh.
Ni mchumba nimekutana naye siku moja. Nimefanya naye kitu siku moja. Sasa anambia na mimba mjomba ya wewe. Sio kweli kukataa mjomba wangu bana.
Sasa mjomba siku moja unamsifia mchumba kacheko nini? Au mjomba si nini? Ah, mjomba sio kumtupa leo, sio kumtupa.
Mjomba wewe unakudamu tu mchongo mjomba, si unajua mchongo leo kumsifia mtu kadi wewe jinsi gani kusafirika ngani mjomba wangu huyu mjomba wa bongo. Sabula mu mwingi.
Ona ngumu mjomba.
Mume wangu, mume wangu, we Juma, wewe Juma, kuna mtu anagonga huko, kafungua angalie nani anagonga mlango. We mume wangu, nenda sasa kaangalie tujue nani anagonga saa hizi.
Eh? Wapi?
Mlangoni hapo.
Sawa.
Nenda basi. Habari za hapa dada?
Hapa salama. Sijui nini huko mlipotoka.
Huko nilipotoka usalama upo ila ni mdogo sana. Yaani siku hizi pale nyumbani kwetu kumekuwa na MAUZAUZA ambayo hata hatuyaelewi. Unaweza ukajikuta umelala, unasikia sauti za ajabu ajabu. Unaamka, unaenda kuangalia huoni mtu. Mara unasikia mlango unajiliza, unajifunga, unajifungua. Mara ghafla usikie mtu kapita, yani tafrani kabisa.
Wewe msije mkawa mnaota au ni mawazo tu ya huko kijijini?
Hapana dada, yaani kwenye kuota sio kweli. Mtu kabisa unaamka unashuhudia kwa macho yako. Mimi nina wasiwasi tu isije kuwa babu kaanza tena kutufuata mpaka huku, yaani naogopa.
Hilo sasa lishakuwa tatizo.
Kwa kweli hili ni tatizo, ndio maana nikaja hapa kwako ili unisaidie. Maana mimi hata sielewi nianzie wapi nimalizie wapi, yaani mpaka nihisi kuchanganyikiwa.
Basi sawa, usijali, nitakusaidia. Kuna mtu nataka niongee naye, nikishaongea naye nitakupa majibu.
Nitashukuru sana kama utanisaidia.
Basi sawa, usijali.
Abe mume wangu.
Nataka niende kazini kwanza.
Sawa, mimi nikutakie tu kazi njema, ukafanye zako kazi kwa utulivu. Mwenyezi Mungu akuongoze tupate mahela.
Sawa. Sema kile kitu nilichokiona jana usiku kinanikosesha amani kabisa.
Mume wangu na wewe. Wewe tu hapo ulikuwa zako hapo kwenye ndoto au tu unawaza MAUZAUZA ya babu, ndio maana unaona vitu kama hivyo. Mimi sidhani kabisa kama ni kweli baba yangu.
Hapana, hata kama nilikuwa nimeongea usingizi, kile kitu nilichokiona ni cha kweli bwana.
Basi sawa, nenda kwanza kazini mume wangu. Tena ukienda kwa kazini usiwe na mawazo yoyote yale. Fanya kazi vizuri kabisa, alafu baadaye ukirudi tutakuja kuzungumza kuhusu hilo jambo. Tutajua tunafanyaje ili kutatua hilo tatizo.
Sasa nimekuelewa. Sasa ngoja niende kazini.
Haya sawa, kazi njema.
Asante.
Bye.
Ah, bye.
Asubuhi Juma.
Safi.
Naendeleaje Juma?
Mimi nipo bado sijapata nafuu.
Ah, mimi nimetoka safari hapa na napewa taarifa na wale wenzako. Wananiambia unajisikia vibaya afu umeumwa ghafla sana.
Ndio nilikuwa naenda kazini asubuhi.
Ndio. Naona kazi zenyewe pale ofisini zimesimama kweli rafiki yangu.
Nilikuwa na mambo yatakaa sawa.
But pole sana. Nadhani Mungu atakufanyia wepesi, utapona haraka sana. Tutaendelea na kazi pale ofisini.
Yeah, asante.
Kwa sababu hizi ni changamoto za Kibinadamu lazima tuumwe, lazima tupate matatizo, lakini yote kwa yote Mungu atatufanyia wepesi.
Ni kweli.
Utapona ndugu yangu.
Basi nashukuru sana.
Habari yako mchungaji?
Salama kabisa Karen, unaendeleaje?
Habari ya siku mbili tatu.
Salama kabisa, namshukuru Mungu ni mwema.
Sasa
Ndio.
kilichofanya nikupigie simu, nilikuwa nahitaji msaada wako,
Sawa.
maana na ndugu yangu anasumbuliwa, na kwa jinsi nilivyoona yale yatakuwa ni mapepo.
Ndio.
Ni kwa maombi yako mchungaji, anaweza akapona. Kwa hiyo ndio maana nilikuita hapa, twende tukamsaidie. Kwa hiyo naomba unisaidie kiufupi mchungaji.
Hamna shida, nitakusaidia kabisa. Ndio.
Basi sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaelekea sasa hivi?
Hamna shida, tunaweza tukaenda, hamna shida. Maana Mungu wetu hayashindwi, anaweza.
Haya sawa.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminie, kwa sababu umeshaamini naye Mungu atatenda miujiza.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Haya. Neno la Mungu linasema katika Marko 10:27, yanayoshindikana kwa wanadamu yote kwa Mungu yanawezekana. Kikubwa ni imani yako tu kuiweka kwa Mungu kwamba utakapoweza kuomba maombi haya Mungu na atajibu na kila kitu kitakuwa sawa. Baba, katika jina la Yesu, kila roho zilizomshika kijana huyu naomba zimwachie, roho ya mizimu, roho ya majini, roho zote zilizotumwa na ule mwovu adui zimwachie kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu unaomsumbua katika mwili wake umwachie na amuru katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Uponyaji umbiki ndani yake kwa jina la Yesu. Naachia kila roho za kichawi ziamwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mungu.
Najidanganya, huyu hawezi kupona.
Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kila uchawi wote ulioinuka uondoke, kila roho za ule mwovu adui ziondoke kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi utakaoweza kuinuka katika Israeli, kwa sababu Bwana yupo pamoja nao. Katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Yesu, asante Yesu kwa muujiza ulioufanya. Wewe ni Mungu umetenda, wewe ni Mungu umefanya Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu na kuinua Bwana. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani. Asante Jehova Shama kwa muujiza ulioufanya jioni ya leo. Wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa.
Mjukuu wangu nasema mimi ndio chanzo cha watu wako kupotea. Naomba mnisamehe, nimekiri makosa yangu, sitorudia tena. Na mimi ndio chanzo cha wewe na mkeo kuwagombanisha. Nisamehe sana mjukuu wangu Juma, nimekiri makosa yangu, sitorudia tena.
Kweli babu?
Kweli mjukuu wangu.
Sawa babu, mimi nitakusamehe, lakini utaacha uchawi?
Naacha kila kitu mjukuu wangu, takuwa mtu mwema sasa hivi.
Sawa babu, mimi nimekusamehe.